Mkoa wa Mtwara unapoteza zaidi ya shilingi milioni 350 kwa mwaka kugharamia wagonjwa wanaopewa rufaa kutoka hospitali ya rufaa ya Ligula kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Ligula amesema rufaa hizo zinatokana na hospitali hiyo kukabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari bingwa. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Ligula mkoani Mtwara, ambapo hivi sasa madaktari bingwa 11 kutoka Muhimbili wamepiga kambi kutoa huduma mbalimbali za afya. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Ligula anasema uhaba wa madaktari ni wa kiwango cha juu, kwani kwa sasa wana daktari bingwa mmoja tu.
Gharama za kumsafirisha mgonjwa kule ni hospitali ndio inakava zile gharama. Kwa hiyo unakuta mgonjwa hana uwezo wa kwenda kule mwenyewe, na wakati mwingine unakuta ni dharura. Sasa mtu hajajipanga kwenda kule, kwa hiyo inabidi sisi tuweke gari mafuta, tulipe dereva na nesi waende. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa sana kwa upande wa hospitali, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo kwenye bajeti. Unakuta kwa mwezi mnaweza kurufaa wagonjwa kule wagonjwa hata 20 au wagonjwa 10. Sasa unakuta hizo ni gharama kubwa ambazo ukija kupiga mwisho wa mwaka unakuta umetumia milioni 300 kwenye kusafirisha mgonjwa kwenda nje, ambayo kama ungefanya jitihada za kuleta wataalamu hapa gharama zisingefikia kiasi hicho.
Madaktari bingwa wa Muhimbili wanaotoa huduma katika hospitali hiyo mkoani Mtwara wamesema zoezi hilo limekuwa la mafanikio, ambapo wanatarajiwa kuwahudumia watu 2000.
Kwa upande wa kina mama tuna operations zingine ambazo tunaweza kuzifanya, inategemea kama wagonjwa katika hali gani, mauvimbe ya kwenye tumbo upande wa mayai yao na uvimbe kwenye vizazi. Lakini kuna wengine pia unakuta vizazi vyao vimeshuka kwa mfano, ambao lazima operation zake zinafanywa kwa kupita bila upasuaji, unapita kule chini. Kwa hiyo zipo mbalimbali.
Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Mtwara waliojitokeza kupata huduma za afya.
Anasumbuliwa na tatizo la masikio kwa muda mrefu kidogo, na tulipopata taarifa ya ujio wa madaktari bingwa kutoka Muhimbili, tukaona ni vema tumlete apate matibabu, na tunaamini na tuna imani hiyo kwamba atapata matibabu yaliyo bora ambayo atamsaidia kuondoa tatizo lake alilokuwa nalo.
Nimekuja hapa na matatizo ya tumbo. Nimesumbuliwa na tumbo muda mrefu. Nimefanyiwa operation tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini bado naumwa tu, yani kama sijafanyiwa operation. Kwa hiyo nimekuja Jumanne nikapelekwa kwenye ultrasound kule, kaonekana bado nina uvimbe. Kwa hiyo nikaambiwa leo madaktari bingwa watafika, wao ndo wataamua nini wafanye.
Timu ya madaktari bingwa 11 kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili ipo mkoani Mtwara kwa muda wa wiki moja kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa mbalimbali zikiwamo za upasuaji.